Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba mbali na kutumia mamlaka yake kimabavu, polisi bandia Joshua Waiganjo kwa sasa imeibuka kwamba aliwahamisha maafisa wa polisi kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine katika siku ya tatu ya uchunguzi wa sakata hii. Jopo hilo liliambiwa kwamba Waiganjo pia alitumia vyeo tofauti vya polisi alipokuwa anajitambulisha. Zipporah Karani na maelezo zaidi.
Julius Kalinda, chifu inspekta wa polisi eneo la Loitoktok, ndiye aliyesema kwamba baada ya kuhudumu kwa miezi 8 alihamishwa hadi Oloitoktok kutoka eneo lake la Kerengero, eneo bunge la Subukia, baada ya kujaribu kumchunguza Joshua Waiganjo kwa kuhusika na visa vya uhalifu.
There was an issue of transfer which you have answered, and according to you, this crime happened in April and you are transferred in December, so the transfer was normal.
Sir, we were transferred about 4 OCSs within the division.
So 4 officers commanding police stations were transferred that time.
Were transferred. And what I'm just learning, every officer is somehow involved in the issues of Waiganjo. That is what I'm learning now.
Kulingana na shahidi huyo, alisema kuwa alipokea ripoti kutoka kwa raia waliokuwa wakimtilia shaka afisa huyo wa polisi, hasa kuhusiana na mienendo yake.
He told me he was the OCPD Tana Delta. And actually we argued because I know, I happen to know the OCPD Tana Delta. And I asked him, oh, I know the OCPD Tana Delta. Why are you saying you are the OCPD Tana Delta? Then immediately he told me, I am telling you I'm the OCPD, and if you can't release those rolls, then something will be happening to you.
Shahidi wa 18 Joel Mopel, ambaye ni dereva wa kitengo cha polisi cha kupambana na wizi wa mifugo huko Gilgil, alisema kuwa kamanda mkuu wa kitengo hicho Remi Ngugi, na ambaye pia amesimamishwa kazi kwa muda, pia alihusishwa na kuwa na uhusiano wa karibu na Joshua Waiganjo.
Nimeshaimuona akikuja hapo kwa ofisi ya commandant, naenda hapo kwa ofisi, iko hoteli hapo inaitwa Officers Mess, wanaenda hapo wanajiburudisha kidogo, alafu wanarudi wakiwa na huyo mkubwa Remi Ngugi.
Shahidi wa 10 ambaye ni inspekta wa polisi Zakaes Kotut alisema kuwa alimtibu Joshua Waiganjo nyumbani mwake akiwa na mchumba wake Fusi Ayolo ambaye pia anafanya kazi katika idara ya polisi.
So he gave us the instruction, he gave me the instructions to administer medication to him and also to show him how to do so in case he is alone and maybe the condition was.
Mashahidi 20 wamehojiwa hapa mjini Nakuru kwa muda wa siku 3 zilizopita, huku vikao vya tume hii vikihamishwa hadi jijini Nairobi hapo kesho. Zipporah Karani nikiripoti ya KTN kutoka kaunti ya Nakuru.